Amen. Maadui wa nyumbani. So tuangalie haraka. Amen. Asante. Shirerandoro sororusa. Linkeria ramandaro. Maadui wa nani? Wa nyumbani. Umeanza kuandika, twende kijeshi kidogo, kijeshi kidogo. Haleluya. Maadui wa nyumbani na operation ya kijijini. Adui wa nyumbani na operation ya roho za kijijini. Village spirit. Village spirit. Niseme tu, kila mtu maisha yake asilimia nyingi yako nyumbani kwao, sio kazini kwao, nyumbani. Nyumbani. Hata akienda shuleni anaenda na tabia za nyumbani. Akienda shuleni anaenda na tabia za nyumbani. Vile alivyoishi nyumbani kwao itahusisha sana jinsi atakavyoishi shuleni, kazini na mahali popote. Kwa sababu Bwana amesema, sema ujumbe huu ukawaambie watu wao kwamba kuna matukio mengi yataanza kutokea nyumbani yanakufuata huku mjini uliko, yataanza kutokea kijijini yanakufuata mjini. Ni mashambulizi ya kinamna ambayo shetani anajaribu kuinua, sio tu hapa kwa watu mbalimbali kwenye nchi, mashambulizi ya nyumbani, kwa sababu wengi watakaokuwa wanapata majanga watakimbilia nyumbani, hawatakimbilia hospitalini wakati huu, watakimbilia nyumbani. Na mimi nilikuwa sijui kwa nini watu wanakimbilia nyumbani sio hospitalini. Sikujua nini kimetokea na hospitali, sielewi. Ninasema tu kinabii, lakini tutaendelea kujua nini maana yake. Okay, so nianze kwa kusema hivi, Yesu, hakuna neno alilolisema Yesu lisiwe na maana. So tutaanza na alichokisema Yesu katika Mathayo 10, Mathayo 10, Mathayo 10 mstari wa 34, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Maana alikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sema, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa angalia, sisi tunajua rafiki za mtu ni wale wa nyumbani mwake, si ni kweli? Ukifiwa nani wanakuwa wa kukusaidia zaidi? Si wa nyumbani eh? Ukijifungua si ni wa nyumbani? Ukipata kesi mahakamani si ni wa nyumbani? Wanaokuja kuleta vyakula kule magerezani. Sema amen. Lakini Yesu anaongea tofauti, anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani. Sasa hebu tuangalie uadui upi anaongelea. Kwa asilimia nyingi sana za matatizo ambayo tuko nayo leo yametokea kwenye majumba yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Sasa nisikilize. Leo hii mambo mengi sana yanayoendelea kwako yanatoka nyumbani. Hasa naongelea yanayokufanya usifanikiwe, mabaya. Mabaya mengi yanatoka nyumbani kwenu. Kama ambavyo tunasisitiza uje ibadani, kwa kuwa mema mengi utayapata kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Wewe ni familia ya Mungu baada ya kuokoka. Kwa usitegemee mazuri mengi utayapata kazini kwa sababu unashinda kazini. Hapana. Mazuri mengi utapata kwenye kijiwe cha biashara. Hapana. Mema utayapata kwenye nyumba ya Mungu. Hebu tuangalie neno hili litakusaidia. Angalia Zaburi 84.
Zaburi 84. Zaburi 84. Zaburi 84 mstari wa 5. Tuanze mstari wa kwanza. Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Somolo naye ameona nyumba, na mbayuwayo amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako. E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako. Sema heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita katika bonde la uvuli la vilio ulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli ulivika baraka. Huendelea nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu. E Mungu wa Yakobo, usikilize. Haleluya. Sema amen. Angalia huku mbele mstari wa 10. Hiyo Zaburi 84 mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu katika nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kaa katika hema za uovu. 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Sema hata wanyima kitu chema. Kwa umeona mahusiano yako na nyumba ya Mungu. Sema mahusiano yangu na nyumba ya Mungu yanaamua mema au mabaya. Sema haleluya. Nenda pale nyuma kidogo, Zaburi 65. Zaburi 65. Zaburi 65 mstari wa 4. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nywani mwako. Tushibe wema wa nyumba yako. Sema tushibe wema wa nyumba yako. Kuna wema kwenye nyumba ya Mungu. Anasema tushibe wema wa nyumba yako. Angalia hapo, uwe makini sana kujua. Kumbe tushibe mabaya wa nyumba ya ukoo. Kwa kuna mabaya unaweza ukayashiba kutoka nyumba ya ukoo. Ndiyo maana Mungu anapenda sana ukishaokoka jifunze kuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuenda kwenye nyumba ya Mungu. Mema ya afya, mema ya mafanikio ya biashara, mema ya mahusiano, mema ya kuwa mbali na ajali na vitu vibaya yanatoka kwenye nyumba ya Mungu. Wangapi wanajua Mungu anachoongea ndivyo kilivyo? Sema haleluya. Sema haleluya. Pokea neema ya connection ya kuwa kwenye nyumba ya Mungu ili ushibe mema. Wengi wanasumbuliwa na roho ya upagani. Anaweza akaja wiki hii, wiki inayokuja asije, au akipata jambo lolote ni rahisi kuahirisha ibada. Lakini kama utakuwa unaifahamu kweli hii, utakuwa huru kuja kanisani. Hautakuwa mtumwa wa matukio. Wengi ni watumwa wa matukio. Nimetokewa na hili siji, nimekuwa hivi siji. Anakuwa mtumwa wa matukio. Sema amen. Pokea neema ya uhuru wa kuijua kweli ya nyumba ya Mungu ili washinde maadui wa nyumbani. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa ni muhimu sana ukajua ndoto nyingi utaota zina connection na nyumbani. Na kama unaota mtu wa nyumbani, maana yake Mungu anakuashiria kuna shida kutoka nyumbani. Tunaona Gideon. Angalia katika kitabu cha Waamuzi. Twende haraka kidogo, kitabu cha Waamuzi. Tunamwona Gideon, Mungu alimwambia namna ya kuwasaidia wana Israeli. Atawasaidieje Israeli? Haleluya.
Angalia Waamuzi, na mimi unanisikia vizuri. Angalia Waamuzi 6. Waamuzi 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili, miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Sema amen. So unaona ya kwamba huyu ni Gideon. Malaika alimtokea hiyo Waamuzi 6, Waamuzi 6 mstari wa 12. Sema amina. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe, ewe shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Sema amina. Kwa mambo mabaya yanaweza yakampata mtu kama kuna madhabahu haijashughulikiwa kwenye nyumba ya baba, kwenye nyumba ya ukoo, huko nyumbani. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Malaika anamwambia, nenda kaangushe madhabahu ya baba yako. Madhabahu ya baba wa Gideon ilikuwa ni madhabahu ya Mungu Baali, na ndiyo iliyokuwa inawafanya kwamba Gideon asiwe na nguvu ya kuwasaidia Wanaisraeli. Kuna wakati Mungu anakuwa amekupa neema ya kuwasaidia watu, lakini kitakachozuia ni muunganiko wako na nyumba ya baba yako na mapepo yaliyopo kijijini. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Hivyo maadui walio kwenye familia ni rahisi sana kuharibu maisha yako kuliko waliopo mtaani, kuliko waliopo kazini. Hata ukiona nguvu za giza wanatumia sana mwanya wa kuwatumia wale walio kwenye familia. Kimsingi eneo lolote ambalo limekuwa likikusumbua linatoka kwenye familia. Sema amen. Kwenye nini? Kwenye familia. Kwa vikundi vya matambiko vinaungana na wachawi walio kwenye familia kumharibu mtu. Familia nyingi ambazo tuko nazo zinashambuliwa sana sana sana, zinashambuliwa mno kutoka kwenye familia. Na kwa sababu neema ya mafanikio inaanza kwenye familia, nabii anahusika na familia. Ukiona katika kitabu cha Malaki 4, Malaki 4, Mungu anaonyesha neema ya kinabii inahusika na familia. Fungua Malaki 4 mstari wa 5, Malaki 4 mstari wa 5. Anasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Sema amen. Kwa nabii anatumwa ili kuwe na matengenezo kwenye familia. Hapa ametumia picha ya baba na watoto. Sema haleluya. Ndio maana tunapotabiri wakati mwingine hapa unaona tunataja kesi ya watu wa nyumbani, unajiuliza watasaidikeje wakati hawako hapa. Pokea neema ya kujua wiki hii Bwana atanyosha mkono mpaka kijijini kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema mchawi kwenye familia, jiandae kutana na radi ya Bwana. Wewe uliyeshikilia jina langu, uliyeshikilia nyota yangu, uliyeshikilia neema ya mimi kufanikiwa, kuishi muda mrefu, jiandae kutana na Mungu anayejibu kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo la hai, kwa jina la Yesu Kristo la hai. Sema amen. Kwa utaona kuna neema ya ajabu sana unapoanza kushughulika na maadui wa familia. Kuna neema ya pekee ya kutisha. Unaona ya kwamba Yusufu aliwindwa ndoto yake kutoka kwenye familia. Daudi hata wakati anataka aisaidie nchi kwa kumpiga Goliath, ukisoma Samueli wa kwanza 17, aliyemzuia alikuwa kaka yake Eliabu. Eliabu akasema, una kiburi wewe, umeacha ng'ombe. Watu wa familia walikuwa kwenye jeshi la Sauli, ikiwemo na Eliabu na kaka wengine wa Daudi. Walimzuia Daudi asiende kumpiga Goliath. Imagine wanaweza wakawa na kuzuia wewe kichawi, mtu ambaye inatakiwa uwasaidie na wao. Pokea neema, yule anayekuzuia kifamilia aweze kupigwa na Bwana, akawekwe pembeni. Anayelinda usitoke kiuchumi, anayelinda usitoke kihuduma, anayelinda usitoke kindoa au kimahusiano, apigwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire! Adui wa familia, sema amen. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata ukisoma wakati wa Yesu, waliotaka kumzuia Yesu asiendelee kutumika ni ndugu zake. Angalia Marko 3:21. Anasema jamaa zake walitoka kwenda kumkamata, wakasema maana amelukwa na akili. Amelukwa na akili. Jamaa zake maana yake ndugu za damu. Jamaa kwenye Kiswahili cha kisasa tunasema ndugu wa damu. Huyu ni jamaa yangu, maana yake huyu ni ndugu wa damu. Kwa jamaa wa Yesu maana yake waliokuwa kwenye familia. Alipoanza tu huduma, walitoka wakaenda kumkamata, wazuie huduma ambayo unaiona huduma ya Yesu ilivyokuwa ya baraka, haina haja hata ya maelezo kwamba iligusa maisha ya watu kila eneo. Walitaka wamzuie asihudumu. Kwa nini? Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Pokea neema ya ndugu zako kukufuata kama Mariamu alivyomfuata Yesu. Watakufuata kwenye wokovu kwa jina la Yesu. Watakufuata kwenye imani ya kinabii kwa jina la Yesu. Nasema watakufuata kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunaona wakati wa Pentekoste, Yohana ambaye alikuwa mdogo wa Yesu na wengine walimfuata Yesu, lakini mama mzazi pia alimfuata Yesu. Anasema alikuwa pamoja na wanafunzi wa Yesu 120 wale, akawa anasubiria Pentekoste, anasubiria uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa ukishinda yule adui anayeleta uadui kwenye familia, familia inaanza kufuata wewe uliye upande wa Mungu. Inawezekana kabisa ukawini mioyo yao. Kwa mfano, wengi hawajajua. Unaweza kusema mume wangu aliniacha, lakini fanya uchunguzi wa kiroho, utakuja kugundua waliochangia sana mume wako kuacha aidha ni ndugu zake au kwako, wako kwenye familia. Umenielewa ninachosema? Sema mtoto wangu ameharibika, labda ni malaya au ni mlevi. Fuatilia, waliomloga hawapo kijijini. Hawapo kijijini unapo, wako kule kule kama wewe ni wa Machame, wako kule kule kama wewe ni Wangala, wako kule kijijini kabisa. Kule ndio wanasababisha matatizo ya mzaliwa wa kwanza au wa mwisho au wa katikati. Vyovyote vile, kama kuna ndugu amekuwa kichaa, sema amen. Ni ndugu mmoja alifanya vitu vya kusababisha. Sema wewe uliyepokonya akili ya mtoto, Uliyepokonya nafasi ya mume wangu kwenye ukoo, iwe wa mume wangu, iwe ni wa kwangu, iwe wa baba, iwe wa mama, leo fire. Sema amen. Sasa uadui mwingi unatoka kwenye familia, na maadui wa familia ndio wanaomwangusha mtu. Mtu kama alikuwa vizuri, ndoa inaenda vizuri akaanguka. Ndoa inaenda vizuri akaona tu ghafla mume wake ameondoka au mke wake ameondoka, na hata mfuatilie vipi hampati. Ujue hakuondoka kwa sababu amekasirika, hakuondoka kwa sababu amekuchoka, hakuondoka kwa sababu amempenda mwingine, ameondoka kwa sababu kuna uchawi fulani fulani kwenye familia. Uchawi ule ukimkamata hawezi kurudi mpaka umepigwa. Sema leo nitapiga kilichomuunganisha yeyote kwenye familia awe tatizo langu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yule aliye tatizo lako kwenye familia, aliyekuunganisha unganisha na mauzauza na miiriziirizi na matambiko tambiko na makafala kafala, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia dakika hii, yule malaika anayehusika na familia, anayehusika na vita, anayehusika na ushindi wako, aende kwa jina la Yesu Kristo, akawavuruge vuruge, akawaharibu haribu, akaanze kuwakusanya ili watandikwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema uwe mbibi, uwe mbabu, uwe mtoto, uwe mama, uwe kijana uliyekamata familia kichawi, fire! Sema amen. Mwambie huo ni utangulizi. Ninakuja zaidi na majeshi ya Bwana. Ninakuja zaidi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mika. Fungua kitabu cha Mika. Mika, vile vitabu vidogo vya manabii. Mika. Mika 7. Tuanze mstari wa pili. Mika 7 mstari wa pili. Mtu amchai Mungu ametoweka asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote wotea ili kumwaga damu. Sema wote wotea ili kumwaga damu. Kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Sema kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Sasa hiki ndicho kinachoendelea. Andika, yuko mtu ananiwinda. Unaelewa maana ya wavu? Ni mitego ya kichawi ambayo lazima unaswe. Yaani wavu kama unavyoona zinavyonasa samaki, awe mkubwa awe mdogo, kwa sababu zina tundu ndogo ndogo sana, ni rahisi kujishika. Wavu ni kifungo ambacho kwa kila namna lazima upatikane, kwa kila namna lazima ushikwe na kufungwa. Kila mtu anamwinda ndugu yake, sio jirani yake, ndugu yake kwa wavu. Kila mtu anamwinda ndugu yake kwa wavu. Mikono yao inayashika mabaya wayatende, manake inashika uchawi, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa unena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wafumavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Sema amen. Maana ya mbigili unajua miba. Yaani ukiwa mwema kwenye ukoo, wewe ni kama unawachoma choma, unawaibua. Unajua mwiba unapochoma choma unakukela. Mtu mwema kama mtu aliyeokoka kwenye familia ni mtu ambaye anawakela wabaya. Sema haijalishi nimewakera kiasi gani, nitaendelea kuwa mwema, lakini mabaya hayatanipata. Nimeijua siri ya kushughulika na roho za kijijini. Leo neema hii iko juu yangu, lazima niwafuatie.
Kwa nguvu na moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama bigili, mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hiyo siku ya ulinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Sema amen. Sema siku ya kujiliwa kwao imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao. Amen. Hilo ni neno la kinabii. Sema amina. Mstari wa 5, msimwamini rafiki wala msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Hapa anaweka awareness kwamba unaweza ukawa unamwamini mama mzazi, kumbe ndio anayekuloga. Unaweza ukawa unamwamini yule shangazi anayekuulizia unaendeleaje, anakutumia na fedha, kumbe ndiye anayekuharibu. Kwa ni muhimu ukavaa macho ya kiroho. Hebu shika macho, sema Bwana, hata ninayemwamini nionyeshe anafanya nini juu ya maisha yangu. Maana umesema nikuite na utanitikia, utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Sema operation ya roho za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anasema hivi mstari wa 6, kwa maana mwana humwaibisha babaye na binti huondoka ashindane na mamaye. Sema binti huondoka ashindane na mamaye. Sema fire. Hapa sio kushindana kawaida, ni uchawi. Hakuna binti anayeshindana na mama yake pasipo nguvu ya giza. Sasa hizi ni familia. Sema amina. Sema haleluya. Binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mwavae. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mstari wa 7, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamgoja Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Atakuwa nuru kwangu. Kwa wanao.